Niko na Masudi Kipanya, kijana wangu kabisa huyu, kapitia mikononi mwangu, leo anakula maisha. Hongera, hongera sana mdogo wangu.
Asante sana.
Hadha min fadhili rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu.
Nashukuru sana. Kabisa kabisa.
Uongo kweli?
Ndo maana yake.
Mimi kakako nimesha kufungulia dunia na kufungulia dunia, kula maisha.
Nimepokea.
Eh? Asante sana.
Nimepokea, nimepokea.
Asante sana. This is DC Mwijaku ashukuri.
Mwanamitandao maarufu na mtangazaji wa Crown Media Mwemba Barton almaarufu Mwijaku amekutana na changamoto ya kutakiwa kulipa bilioni 5, na hii imetokana na kuandika maneno yasiyofaa yakimlenga Masudi Ali Kipanya Nyomwa. Ikumbuke kwamba Masudi aliwahi kutoa maoni yake kuhusiana na Mwijaku kuhama redio moja kuelekea redio nyingine, lakini pia alitoa mawazo yake kwa ujumla, watu ambao wana tabia hiyo kutoka media moja kuhamia media nyingine. Ni swali ambalo aliulizwa na waandishi wa habari. Katika maelezo aliyotoa Masudi Kipanya, inaonekana Mwijaku hakuyapenda maoni ya bwana Nyomwa. Kwa hiyo Mwijaku aliandika maneno ambayo hayakumpendeza Masudi na yanaonekana kumvunjia heshima na uaminifu katika jamii. Sasa leo mwanasheria wa Masudi Kipanya aliitisha press na kwenda kutoa msimamo na yale yaliyojiri. Wakili msomi mwandamizi Alois Komba amezungumza na waandishi wa habari leo mchana, umeona bana, akimwakilisha mteja wake Ali Masudi Nyomwa almaarufu Masudi Kipanya kueleza mustakabali wa kinachoendelea kati ya mteja wake huyo na Mwemba Barton almaarufu kama Mwijaku. Wakili Komba ameeleza mnamo tarehe 7 ya mwezi Juni 2024 alipokea maelekezo kutoka kwa mteja wake Masudi Kipanya yaliyomtaka kuandaa barua ya madai kwenda kwa Mwijaku kwa madai ya kuzushiwa maneno ya uongo na kashfa nzito kupitia chapisho aliloliandika kupitia mitandao yake ya Facebook na Instagram mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 2024. Wakili Komba ameeleza walikamilisha barua hiyo na kuiwakilisha kwa Mwijaku tarehe 10 ya mwezi huu 2024, timini mwezi wa sita eh? Barua iliyobeba matakwa makuu matatu, kubwa ikiwa kuomba radhi ndani ya siku 3 kwa chapisho lake la kashfa kwa kutumia njia alizotumia kuandika chapisho hilo, jambo ambalo kimsingi halikutekelezwa. Wakili Komba anaeleza barua hiyo ilibeba maelekezo ya kuwa endapo mlengwa atashindwa kutekeleza hilo, basi mteja wao Bwana Masudi Kipanya atahitaji fidia ya shilingi bilioni 5 kufuatia kitendo chake cha udhalilishaji na uvunjifu wa heshima ya Masudi Kipanya aliyojenga kwa kipindi cha takribani miaka 30. Kwa Bwana Mwijaku anatakiwa amlipe Masudi Kipanya bilioni 30 na tayari barua anayo mkononi. Unalipi la kumshauri Mwijaku? Unalipi la kumshauri Masudi Kipanya? Unalipi la kushauri hawa watumiaji wa mitandao yetu hii ya kijamii? Hebu shusha komenti yako hapo chini katika ukurasa wetu. Hii ni Masi Media, tutakuletea hapa kila update ambayo itaendelea. Cha kufanya tu usiache kusubscribe hapo, alafu bonyeza hiyo kengele ili tuende sawa. Okay, thank you.